Mark,
Uko sawa?
kijana wako yuko wapi?
Sijui. Kwa nini?
Njoo tuongee.
Nini tatizo? Kwa nini? Nini tatizo?
Samani.
Hii ni nini?
Hicho ni kipimo, ni cha kugundua kama mwanamke ana mimba ama la. Nimekuta chumbani kwa Jeni na ni makosa ya kijana wako.
Aisee, kichwa changu kimeanza kuwaka.
Inaonekana mnaenda kwa mababu hivi karibuni eh?
Inachoma, inachoma bwana.
Sasa unacheka nini? Unacheka nini? Binti yangu ana miaka 19 na anatakiwa kuingia chuo mwezi ujao. Hawezi kuwa mama.
Umeongea naye?
Bado. Ndio maana namtafuta kijana wako, sababu haya ni makosa yake. Na nilijua kumruhusu kuwa na mchumba katika umri mdogo ilikuwa ni hatari.
Hapokei.
Kichwa changu kinaungua.
Mbona mna wasiwasi? Watoto ni baraka.
We kimya.
Inachoma, inachoma bwana.
Bosi.
Ai!
Sasa tutafanyaje?
Ni lazima tuongee nao kuhusu haya mambo.
Eti una wazimu?
Afadhali hivyo kuliko wapate taarifa kutoka kwenye mitandao ama kutoka kwa marafiki.
Ah, hapana, hapana.
Bosi.
Hebu ngoja.
Mimi sioni shida. Nilipata mtoto wangu wa kwanza nikiwa na miaka 16.
Kuna tatizo gani? Una tatizo gani? We mbona mjinga, una matatizo gani?
We Johnny,
Kwani nimesema nini?
Ana nini huyu?
tulia. Tulia.
Nimesema nini?
Wewe, we.
We nyamaza na wewe.
Jeni.
Baba.
Hii ni nini? Jeni ana mimba?
Hapana. Hata si tulifikiria hivyo.
Halafu
Ndio maana tukanunua hiki kipimo. Lakini hana mimba.
Lakini wewe na mimi lazima tuongee.
Mark. Lazima sisi wanne tuongee. Kwanza naenda kumtafuta mama. Lazima mama Jeni awe hapa tukizungumza hayo mambo.
Nimetokaje?
Wanaume wawajibikaji wanajali afya na ustawi wa familia zao. Ongea na mwenza wako kuhusu afya ya uzazi. Kwa maelezo zaidi, tembelea kituo cha afya kilicho karibu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.